JPS Online, kwa pamoja tukupashe.
Yes sir. Ebana, nakuaje tena kwa mara nyingine tena uko nami mtangazaji wako Kudra Biedi, kamera kiwepo Mtumbadi Kevin Soweto, ikiwa ni ile media yako janja sana JPS TV, kwa pamoja tukupashe. Kama hujawa mwanafamilia wetu, gusa kipengele cheusi ambacho kimeandikwa neno subscribe, utakumetisha zaidi. Na leo kwenye jicho la Simba hapo nikiwa nimekuletea tena yule mtu ambapo umemzoea ni Fiston Chumbo akiwa na ile hit song yake ya Ombe. Na kwenda kupiga naye story moja mbili tatu kufuatana na jambo ambalo lilikuwa linaendelea kwa siku ya leo hapa kwa kikao cha watu wa nyumbani Gospel Award. Labda pengine amevipokeaje kwanza vitu ambavyo vimeongelea hapo ndani. Inakuwaje bro?
Salama salama. Poa. Na kuona mtangazaji.
Kikao kimeendaje kwanza cha wasanii?
Kikao kimeenda vizuri. Ya vitu vilivyoongelewa mle vimeenda vizuri. Ya.
Labda katika vipengele ambavyo wamevitaja pale watu wa nyumbani Gospel Award, ni vipengele vipi ambavyo umeona hawajavitendea haki?
Mimi nimeona vipengele vyote wamevitendea haki.
Tendea haki.
Yes.
Labda ni upande upi ambapo unaona labda hapa ambapo umeniweka hakuna wa kushindana na mimi?
Mimi kwanza sijaja kwa mashindani.
Ndio kwa mashindano.
Ya, nimetuma kuja kufanya kazi ya Mungu, lakini katika kazi ya kukusanya ushindani ya hivyo.
Katika kazi ya kusaidia ushindani. Labda tuseme kwa tuzo ambazo zinaenda kugawika sasa hivi utanyakua ama vipi?
Ya Mungu akibless tunaweza tukachukua.
Ni mikondo kwa mara ya kwanza wamekuja ama tu walikuwa wakijitokeza kwa miaka yote hapa nyuma?
Ya nyumbani hawa ndo mara ya kwanza kama walivyosema mle ndani.
Mara ya kwanza.
Yes.
Mara ya kwanza wamekuja.
Yes.
Lakini kazi yako inazidi kufanya vizuri huku hapa mtaani kwetu hapa hadi nchi zote wanazidi kuipokea vizuri. Hongera kwanza.
Asante sana kaka.
Tunashindwa kuelewa kazi yako inapigwa challenge na wasanii ambapo labda pengine hawafanyi kazi ya gospel, imekuwaje kwanza?
Ya, ni mkono wa Mungu ulifanya, mkono wa Mungu uliingia katika kazi ile ya.
Katika kazi yako.
Kwa hiyo ni kazi ambayo imegusa watu wote, watu wengi ya.
Labda kuna mtu yupo chini hapo anasema kwamba Fiston Chumbo kagawa labda rushwa ili watu wafanye challenge ili kazi yake kwenda viral.
Hapana, wewe unaona hata maisha yangu.
Maisha yako kwa sasa hivi. Lakini tuseme kufuatana na kazi yako sasa hivi umenawili bro.
Utafanyaje?
Gospel inalipa.
Okay, pole pole.
Inalipa sasa hivi.
Yes.
Labda mapokezi yako kwa sasa hivi unaonaje kwanza, naona kitu gani ambacho unaweza kuwaambia wale watu ambapo sasa hivi wanazidi kukusupport kwa kazi yako ya Ombe?
Ya, mimi nawapenda sana kwa sababu bila wao singefika hapa. Nawapenda na nawahitaji sana katika maisha yangu. Kile Mungu ameweka ndani yangu nitakitoa, wao wakinishika mkono. Yes.
Lakini kufuatana na kazi yako ya Ombe, hakuna kazi nyingine ambapo sasa hivi unaiandaa kwa kuiachia?
Kwanza nisha shoot video nyingi.
Shoot video.
Yeah.
Una drop lini?
Ya, nafikiri naiangalilia kazi ya Ombe. Ya, management imesema tuiache kwanza ijipeleke yenyewe, alafu ndo tunaiachia hii video.
Bado unaangalizia kazi.
Yes.
Hongera sana. Labda kuna mtu yupo chini hapo anasema kwamba Fiston Chumbo nyimbo kakopi, inakuwaje hapo?
Asante. Kukopi wapi?
Tuseme kwamba labda kuna mtu yupo chini anasema kwamba Fiston Chumbo nyimbo ule kakopi wa Ombe, ndio maana umeenda viral.
Hapana.
Haujawahi kukopi kazi yako.
Ya.
Hongera sana. Na kwa sasa hivi hapa tunaona bado mnaendelea na mazoezi ya kitu ambacho mmekiandaa kesho kama concert. Labda kwa kesho labda ni Fiston Chumbo. Utawafurahishaje kwanza watu wako, mashabiki wako?
Ya, mimi Mungu amenipa kibali kikubwa sana na kila ambacho nafanyaga kwenye podium, wale ambao wananizoea kuniona wanajua nitafanya nini.
Ujumbe ambapo umesikika kwenye wimbo wa Ombe, labda wanasema kwamba ni vitu ambavyo vilimkuta Fiston Chumbo, labda ni kweli ama vipi?
Ya vile nikuta hata mdogo wangu Kevi pale anajua.
Tuseme kwamba ndio kafanya kueleza kwa watu.
Ya, nikafanya kueleza kwa watu.
Pole sana kakaangu.
Nishapoa rafiki yangu.
Bana, umeonaje kwanza uwepo wa Mungu kwa jinsi ambavyo ulivyotoka kwa janga lile ambalo ulikuwepo katika kipindi hicho ambapo ulikuwa labda mgonjwa nini?
Ya, Mungu ameniponya sana. Mungu ameniponya kwa sababu nilipitia wakati mgumu sana. Ilikuwa ni wakati mgumu sana. Lakini neema ya Mungu imeniponya. Leo naimba, naonekana mbele za watu. Ya, hivyo. Mungu ni mwema.
Labda tuseme mtaani kwa jinsi kazi yako ipo viral, ukoje? Watu wanakuchukulia kama star wa gospel hapa kwetu ama vipi?
Yes.
Sasa hivi labda watu wanasema yule jamaa ni star, anajua kazi kabisa.
Haya kosagi hayo maneno.
Ushasikia wimbo wako unapigwa katika kanisa tofauti tofauti na hii yako hapa?
Ya, nishasikia sana.
Ushasikia sana. Hongera sana kaka.
Asante.
Bana, nilikuwa naye Fiston Chumbo, ukimwangalia ni mtu mcheshi sana, ni mtu peace akiwa anatembea na hit song yake ya Ombe. Ulikuwa na mimi mtangazaji wako Kudra Beard, kamera yake ipo Mtumbadi Kevin, ukimwita Soweto hujakosea. Ni hapa ni media yako janja sana JPS TV, kwa pamoja tukupashe. Kama jamaa na family wetu, gusa kipengele cheusi ambacho kimeandikwa neno subscribe, utakumetisha zaidi. Niseme bon.
Kwa habari za uhakika, michezo na burudani, subscribe JPS Online TV. Kwa pamoja tukupashe.